Huenda zile zama za kale bado zipo kwa baadhi ya watu wa sasa, zile za mwanamke kazi yake ni kukaa nyumbani tu na kumsubiria mwanaume au mwanamke mwenye ujauzito asile mayai atazaa mtoto mwenye upaa, au yale mambo ya kumchukia mwanamke kuzaa watoto wenye jinsia moja kwenye kila nzao. Sasa kuna hii story kutokea Zimbabwe ambapo mwanamke mmoja alifukuzwa nyumbani kwake na mumewe huko South Africa baada ya kukataa kumuuza mtoto mmoja kati ya mapacha watatu aliojifungua. Mwanamama aitwaye Olinda Maposa mwenye umri wa miaka 30 aliweza kushare story yake kuwa mwaka jana aliyekuwa mumewe alichukizwa na kitendo cha yeye kujifungua watoto mapacha watatu, watu wa kike Lukidzo, Lukejo na Runako. Mume wangu alisema kuwa inabidi tumuuze mtoto mmoja kati ya hao mapacha watatu, na nilipomkatalia kama amenipa siku 5 kuwa ndio nimeshatoka nyumbani, vinginevyo ataniua mimi na hawa watoto wote. Mwanamama huyo alisema kuwa tangu ajifungua watoto hawa mapacha amekuwa kwenye wakati mgumu sana, hasa kuwalea. Olinda aliweza kuyasema hayo kwenye mkutano uliofanywa huko Zimbabwe, ambako alishiriki kwenye mkutano wa ZANU-PF Women's League Interdistrict Meeting huko Marange, Zimbabwe, ambapo baada ya ushuhuda wake waziri wa habari na mawasiliano nchini Zimbabwe aitwaye Monica Mutsvangwa yeye aliweza kuahidi kumsaidia kwa mahitaji yote muhimu ili kuweza kujikimu na mama huyo pamoja na watoto wake. ZANU-PF Women's League ni taasisi iliyo chini ya chama cha ZANU-PF nchini Zimbabwe ambacho huendesha shughuli zote za kichama upande wa wanawake nchini humo. Just imagine mwanaume kumfukuza mke kisa amezaa watoto wenye jinsia moja tena mapacha watatu. Una lolote la kusema? Sema kitu hapo. Mambo yawe bapa, yawe zapa, hapa hapa. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jehan Man.